Zake. Baada ya kukagua mradi huu na kupitia nyaraka mbalimbali, naomba sasa nikaribishe kiongozi wa mbio za Mwenge uweze kutupa mrejesho na maelekezo kwa hatua zaidi. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la kuja hapa ni kuona namna ambavyo halmashauri inawezesha vijana katika shughuli zao za kiuchumi. Halmashauri hapa iliwakopesha vijana ambao wanajihusisha na ufugaji, waliwakopesha shilingi milioni 5 mwaka 2021 mwezi wa 11, ambao vijana hawa kama walivyosoma taarifa yao wako 6, wa kiume mmoja na wa kike watano, na shughuli zao ni za ufugaji na uuzaji wa maziwa. Vijana hawa walitakiwa kurejesha fedha hizo kama ilivyotakwa la kisheria, sababu pesa hii ni pesa ya mzunguko, revolving fund. Wataka kurejesha mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 12 2023. Katika urejeshaji wao wameendelea vizuri na hadi kufika tarehe 11 mwezi wa 9 2023 walikuwa wamerejesha jumla ya shilingi milioni 1,173,000, na mwisho wao walitakiwa tarehe 30 mwezi wa 12 2023. Kwanza tunawapongeza vijana kwa kuamua kutoka mtaani kubaki tu wakajiunga kwenye vikundi, wakaiona fursa kupitia halmashauri kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza fursa hizo zitoke kupitia 10% ya makusanyo ya halmashauri kutoka kwenye mapato ya ndani, 4% vijana, 4% wanawake na 2% watu wenye ulemavu. Kwa wao wakafanya hivyo. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi ambayo wanaendelea nayo vijana wenzetu hawa toka hiyo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2023. Uzuri vijana hawa wana akaunti kabisa ya kikundi ambayo wanaweka fedha zao wanapochukua, wanapouza fedha zile zinawekwa kwenye akaunti hiyo kwa ajili ya utunzaji. Na wana daftari lao zuri kabisa ambayo inaonyesha namna ambavyo wanaingiza na namna ambavyo wanatumia. Wanauza maziwa, wametueleza wanaweza kupata asubuhi lita 6, jioni lita 6, jumla lita 12 kwa siku, na bei ya maziwa lita moja shilingi 2000. Kwa mathalani kama shilingi 24,000 hivi 20 kwa siku, na hata ukiangalia kwenye mauzo yao inaonyesha namna ambavyo walikuwa wakiuza toka tarehe hiyo 11 mwezi wa 9 2023 wakiwa wamerejesha shilingi milioni moja laki saba na thelathini, milioni moja laki moja na sabini na tatu, samahani, hawakuwahi kurejesha tena, na ulipaji wao unaonekana pale 90,000, 244,000, 230,000 na ngapi, lakini kila mwezi walikuwa wanatakiwa kurejesha shilingi milioni amini 288,000. Lakini ilipofika tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu, vijana hawa inaonyesha walirejesha kwenye akaunti ile ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, walirejesha jumla ya shilingi milioni 3,130,700. Huko kwingine kote walikuwa wanarejesha kwa utaratibu ule. Overnight, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu wakarejesha milioni 3,130,700. Haipo kwenye kitabu chao ilivyokuwa inaingia, haipo kwenye kitabu cha maingizo ya mapato yao, haipo pia kwenye kitabu cha matumizi ya mapato wanayopata kwenye kitabu chao cha kutunzia kumbukumbu. Wanatueleza pia pesa hiyo inawezekana labda ilikuwa imewekwa benki. Tumewauliza, mliitoa benki? Wanasema hapana, hatukuitoa benki, lakini ni pesa yetu tulikuwa tukiweka sisi wenyewe tukijikusanya, tunaweka tu kwa mweka hazina wetu, anaendelea kuishika.
Nyingine zote zilikuwa zinakwenda huko, lakini hii peke yake haikuwahi kwenda huko. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unapata mashaka juu ya jambo hili, si kawaida. Sasa sisi tunaweza tukawa na mashaka, lakini mashaka yetu yanaweza yakawa hayana uhalisia. Inawezekana ukawa upo uhalisia wa jambo hili ambalo vijana wetu wenzetu wanaweza kawa kweli walikuwa wakijikusanya kutoka katika mapato yao ya uuzaji wa maziwa mpaka wakakusanya ikafika 3,130,000. Siku ya tarehe 20 wakaamua kwenda kulipa kama ilivyotakwa. Inawezekana ikawa ni kweli, lakini kwa muda wote ambao tumekaa hapa sisi tumeshindwa kujiridhisha kwenye hilo. Mwenge wa Uhuru wewe, upo uwezekano kuna chanzo kingine cha mapato ambacho kimekuja kulipa ile pesa, ili Mwenge wa Uhuru uje upite uone. Lengo la hii fedha wanaopewa vijana ni kuwawezesha kufanya hizo shughuli zao za kiuchumi, na halmashauri inatakiwa kuwalea, kuwaelekeza baada ya kuwapa pesa, kuifuatilia kuona kweli wanafanya zile shughuli, wanazalisha, wanapata faida, kuna tija kwenye shughuli yao ambayo wanaifanya. Maafisa maendeleo wanatakiwa kuwatembelea na kuwapa hiyo guidance. Maafisa mifugo wanatakiwa kuwatembelea kuwapa hiyo guidance. Wanakwenda vizuri vijana, na kama hawaendi vizuri, utaalamu upi tunatakiwa kuwashauri ili waende vizuri. Sasa kama trend ndio ya hivi, tunatenda haki katika kuhakikisha kwamba tunafanya youth empowerment? Ni swali ambalo tunatakiwa sote hapa tujiulize. Sote sisi sote hapa ni viongozi, sisi wenyewe tujiulize. Kamanda wa TAKUKURU apitie hilo faili vizuri, tujue sosi ya 3,130,700 ambayo ililipwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 5, chanzo chake kilikuwa ni wapi? Vijana wanapofanya matumizi yao wanakaa kikao cha kikundi kuidhinisha matumizi hayo ya fedha, kama ni kununua chakula cha mifugo, kama ni kwenda kulipa marejesho, wanakaa kikundi wanaidhinisha. Hakuna muktasari ambao umekaa vijana hawa kwamba sasa tunakwenda kulipa 3,100,000 kutoka kwenye pesa za mapato ya kikundi chetu kama marejesho kwenda kwenye halmashauri. Haupo. Waliwezaje kuspendi 3,100,000 bila kukaa? Kama walikuwa wanakaa haya mengine na kufanya marejesho na kusema tunakwenda kununua shilingi 90,000 chakula cha mifugo, dawa shilingi 60,000, walikaa kikao 3,100,000. Kwa nini hakuna muktasari wa wao kukaa kikao kufanya matumizi hayo kama marejesho? Tumewauliza, hawajakaa, haijatoka kwenye akaunti. Wanasema tulikuwa tukijikusanya kuweka mfukoni, baadaye tukaenda kupeleka. Majibu marahisi. Ndugu zangu, vijana wenzangu, sisi tunawapongeza kama nilivyosema kwa kazi ambayo mnaendelea nayo. Kamanda wa TAKUKURU, tupate hayo majibu kabla hatujatoka ndani ya mkoa huu wa Mtwara. Kaa vizuri na maafisa maendeleo wa kata, afisa maendeleo wa vijana, kaa vizuri na afisa maendeleo wa wilaya, kaa vizuri na mweka hazina ambaye ndio account holder anayejua mapato yanavyoingia na yanavyotoka kwenye halmashauri hii. Mjue hiyo pesa ilivyoingia 3,100,000 iliingia kutoka kwenye sosi ipi. Mwenge wa Uhuru upate taarifa si zaidi ya tarehe 7 tukiwa tuko na nyumbu. Tusitumie migongo ya vikundi vya vijana kufanya mambo yetu. Hapana. Vijana tumechoka kutumika vibaya. Tumechoka kwa migongo ya wengine. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hakuna. Hatuwezi kukubali. Alafu mnawalisha maneno vijana waje waseme mbele ya Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru ni itifaki ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais mwenyewe anapita kukagua miradi ya maendeleo, afu nyewe mnaleta mchezo, mnaona ni kawaida tu, azifu kwamba Mwenge wa Uhuru hawezi kujua kitu gani kinachoendelea hapa. Hakuna mwenye majibu hata mmoja, ni maneno tu ya mdomoni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tupo tayari kuendelea na ratiba kama ambavyo umepanga.